Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, lakini kutokana na majukumu yake mengi ya kitaifa, na wote mmemsikia alipokuja hapa, amenituma kubaki hapa ili nitatumia nafasi hii kumwakilisha. Na leo hii anaanza ziara ya wiki moja mkoani Tanga, lakini akaona ni busara na heshima kuja kwanza hapa kukutana nasi, na akapata nafasi ya salamu, na wote mmemsikia, na akaomba kibali chenu ili aanze safari kuelekea Tanga. Hiki ni kielelezo cha jinsi Mheshimiwa Rais wa nchi anayethamini watu wake, anayeweza kuishi imani ya dini yetu ya Kiislamu na uhifadhi wa Qur'an. Na rais wetu ametuahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na nyie ili kuhakikisha kuwa misingi ya dini na elimu ya Kiislamu inakuzwa, inathaminiwa kwa mustakabali wa taifa letu.